Ahlan wa sahlan, msikilizaji wangu, karibu katika uchambuzi wa novela Mshale wa Matumaini, novela ambayo imeandikwa na mwandishi John Habwe. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni. Karibu tuangazie matukio katika sura ya tatu. Mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Moja kwa moja tutaanza kuangazia matukio hapa, na kwamba Gera ilikuwa umbali wa kilomita 200 kutoka eneo tulilokuwa. Hapa ni Zingo anazungumza akisema kwamba mpakani Gera ilikuwa ni umbali wa kilomita 200 kutoka eneo tulilokuwa, na anasema kwamba hatukujua kama tungefika siku gani, lakini tulijikaza. Mara kwa mara tulisoma mabango yaliyoonyesha umbali uliokuwa umebaki kufika mpakani Gera. Na anasema ilikuwa ni nadra kuona watu wakizungumza, ni kana kwamba kila mmoja alikuwa katika ulimwengu wake wa mawazo. Kila mmoja alisema na Mola wake, huku kila mmoja wetu alikuwa na wasiwasi wa yaliyoweza kutoka mbele ya safari yetu. Anasema akawa kwamba anakumbuka hadithi aliyotufundisha mwalimu, na tunaona kwamba anasema anakumbuka hadithi hiyo na ilikuwa inazungumzia kuhusu wana wa Israeli. Sasa anasema mwalimu alikuwa ametueleza jinsi wana wa Israeli walivyofuatwa nyuma na jeshi la Misri ili kuwaangamiza. Alitueleza kwamba kama si kwa msaada wa Mungu kuwaokoa, basi wangeangamizwa wote. Anasema nilipokumbuka kisa hicho niliomba dua fupi ili Mungu atunusuru kama alivyowanusuru wana wa Israeli. Sikutaka tupatwe na janga lolote. Kwa hivyo anakumbuka kisa ambacho mwalimu wa somo la dini aliweza kuwaeleza hapo. Lakini anasema huyu Zingo kwamba nilitaka kupumzika lau kidogo, lakini hakukuwa na muda wa kufanya hivyo. Anasema nilitaka kupumzika, lakini nilikuwa na uchovu mwingi mwilini. Mama yangu alitanabahi nimebaki nyuma wakati moja. Nilimuona akiniangalia huku na kule kwa wasiwasi mwingi. Alinyoshea kidole cha shahada aliponiona hatimaye. Macho yake yalinikemea. Nilichapua miguu na kukaza mwendo, nikawa kwamba nimemkaribia. Lakini baridi ilikuwa ya mzizimo, ukungu nao uliwamba barabarani tulikopita. Anasema kwamba ukungu nao uliwamba barabarani tulikopita. Ilikuwa vigumu kuona mtu aliyekuwa mbele yetu. Watoto wachanga walilia kutokana na baridi na uchovu. Wazazi nao hawakujali kitu, waliendelea kukaza mwendo. Ilikuwa safari ndefu. Anasema alisubiri jua lichomoze, ama asubuhi jua lilichomoza, tukiendelea na safari kwenye msitu na nyika. Ilikuwa safari ya wakimbizi wa kikabila. Tuliamua kupumzika mara chache tulipochoka. Na anasema kwamba pia watu ambao walikuwa na vyakula walivitoa mikobani na kula. Wale ambao hawakuwa na ama hawakuwa navyo wakajikaza. Kila kitu kilikuwa kimeadimika, si maji, si chakula, sio kila kitu. Na ni jambo ambalo anaelezea hapo. Lakini giza lilianza kuingia, na huyu msimulizi anasimulia kuhusu mzee Msambale, na huyu mzee Msambale alipendekeza watafute mahali salama ili waweze kulala. Na anasema kwamba kina mama na kina baba walionekana kuemewa na mwendo, huku mzee Msambale akipendekeza tulale, lakini hatukuwa na uhakika kama kulikuwa na usalama wa kutosha wa sisi kufanya makao walau kwa siku moja. Tulifika katika kijiji kimoja kilichokuwa mlimani, na tunaona kwamba huyu mzee anasaidia shughuli zile, na tunaona kwamba Msambale alisema kana kwamba alikuwa na uhakika. Anasema tutawaambia sisi ni wakimbizi. Kwa hivyo katika ile shughuli za kuhakikisha kwamba wanatafuta mahali pa kulala. Anasema sote tuliomba Mungu tukitumai kuwa wangetuelewa. Mara Msambale kama aliyesoma akili zetu akasema tutawarai hadi watuelewe, hatuwezi kuendelea na safari katika giza hili.
Sikujua kwa nini Msambare hakuwa na wasiwasi. Sasa mwandishi hapo pia anatuonyesha kwamba kuna matumaini hapo, mshale huo matumaini hapo, anasema kwamba mzee Msambare alikuwa na uhakika kwamba angeweza ama watu wangeweza kumsikia ili aghalabu hawa wakimbizi wa kikabila waweze kupata mahali aghalabu ama angalau waweze kulala walau hata siku moja. Kwa hivyo wakaweza kufanikiwa kwa hilo. Lakini Zingo anasimulia kuhusu kisa ama kuhusu huyu Bikizee kwa jina Zulu ambaye walikuwa pamoja katika shughuli za kuhakikisha kwamba wanaelekea mpakani Gera, na anasema Zulu alikuwa na fimbo mkononi, sura yake ilikuwa imekunyaa kwa mikunjo, miguuni hakuwa na viatu kama mimi, nyayo zake zilikuwa na mianya, ungedhani bonde la ufa. Alikuwa na kea za ajabu miguuni na sugu nyingi mikononi mwake. Kila nilipomtazama nilimhurumia sana bikizee huyu. Daima alitumia fimbo yake ya mwanzi ili kuuhimili mwili wake uliolegezwa kwa uzee. Alikuwa amejifunga leso kuukuu ambayo ilichakaa sana, na pia anasema alionekana kuishi maisha ya tabu. Sikuwa na uhakika kama angeweza kufika mpakani Gera, japo alikuwa na matumaini mengi ya kufika huko. Kwa hivyo hapo mwandishi pia anatuonyesha kisa hiki ambacho ni dhana ya mshale wa matumaini hapa. Huyu Bikize Zulu, miaka ndio imesonga, lakini anaonekana kwamba anajikaza ili aghalabu afike mpakani ya Gera pale. Walifika kijiji kilichokuwa karibu na mlima kilichoitwa ama kilichojulikana kama Makowe, na anasema kwamba mioyo yetu ilitulia kidogo. Tulikuwa na matumaini makubwa ya kupata mahali salama pa kupumzika, na hicho ni kijiji kinachoitwa Makowe. Na anasema mzee Msambare aliuliza alikopatikana mzee wa mtaa ili waweze kuzungumza naye, na anasema sisi na wakimbizi tumetoka Kisamale. Mzee Msambale akawa kwamba anamueleza ili aghalabu waweze kuona kama watapata mahali pa kupumzika. Halafu walijipanga katika makundi mawili ili angalau waweze kulala. Tunaona kwamba tulipangwa kulingana na msimulizi anasema tulipangwa katika makundi mawili, wake kwa waume. Ilibidi kukarabati mahema mengine ili kuyastiri ama kutustiri sisi sote tuliokuwepo. Wanawake walikaa sehemu moja ya mahema na wanaume wakawa kwamba wamekaa upande mwingine. Tulisongomana wakati wa kulala kwa kuwa sehemu tuliyolala ilikuwa ndogo na sote kutoshea, lakini nani alijali msongamano? Akili yangu ilinirudisha nyumbani. Niliona nyumba ya mama iliyovujwa, samani zote kuchukuliwa na vitu kuharibiwa. Sasa ni huyu Zingo anaanza kuwaza akiwa katika ile hali ya msongamano pale. Zingo anarudisha akili yake nyumbani, mawazo yake yalitanda, na anasema niliona pia picha ya moto ukiuteketeza utajiri uliokuwa nyumbani. Pia niliona jinsi friji iliyokuwa na vitu, lakini sikuwa na uwezo wa kuifikia ama kuvifikia. Nisingeweza kurudi nyumbani. Huko nilikuona kama msitu wa simba. Sasa hapo anaelezea. Lakini mvua ilikuwa ikinyesha kwa nguvu, ikiambatana na upepo mkali wa kusi. Anasema kwamba upepo ulipeperusha lile hema tulimokuwa tumelala. Hata hivyo, lilikuwa hema kubwa lenye mihimili imara ya vyuma. Halingewezekana kuangushwa kwa urahisi na upepo uliovuma kwa hasira kubwa. Mioyo yetu tulijikaza tena. Ungesikia baadhi ya watu wakiomba kwa sauti za juu. Sasa hapa kwamba wanaomba hata ingawa kuna pepo ama upepo usiweze kuondoa hizi hema zetu, na wengine waliomba kwa sauti za chini. Kila mmoja aliamini kwamba Mungu angemsaidia katika taharuki ile, na ni jambo ambalo anazungumzia hapo. Lakini mvua ilikuwa ikinyesha kwa pepo ni jambo ambalo tuliangazia na tunaona kwamba likawa linawasumbua sana. Msimulizi anasema tuliletewa maharagwe na mahindi na tuchemshe kwa ajili ya chakula cha jioni. Na anasema Msambale aliwaagiza akina mama sita Wapike chakula hicho. Tulikaa kusubiri chakula. Anasema nilipokuwa nikigonjea ama nikisubiri chakula cha jioni nilihisi uchovu wa ajabu. Anasema sikuwahi kuchoka namna hivyo maishani mwangu. Sikujua ningetembeaje kilomita nyingi zilizosalia hadi kufika mpakani Gera. Kwa hivyo hapo anajaribu kuwaza, hajui itakuwaje. Lakini anasema kwa nini Msambale asiombe ruhusa ili tukae hapa hata kwa wiki moja? Sasa ni huyu Zingo anajiuliza, lakini anasema labda hakuruhusiwa. Sauti fulani ikawa kwamba inanieleza. Sasa hapa ni huyu msimulizi katika mawazo yake anashangaa shangaa kwa sababu ana uchovu mwingi sana mwilini. Anasema aha, iweje basi huu mzee Msambale, mbona basi asiweze kuomba siku za kutosha aghalabu tupumzishe miili yetu, kwa sababu nafahamu kwamba tuna safari ama tuna hatua kubwa za kupiga ili aghalabu tufike katika mpaka wa Gera ili tuweze kupata labda amani kule. Sasa huyu Zingo katika mawazo yake anawaza pale. Na msikilizaji wangu, basi tumeweza kukamilisha sura hiyo ya tatu. Ni kushukuru sana ama niseme asante sana kwa kunisikiliza, na jiunge nami katika kuangazia sura ya 4 ili tuweze kufahamu ikoje sasa huyu Zingo na mzee Msambale na wakimbizi wengine, itakuwaje watafika katika mpaka wa Gera na baadaye nini kitatokea. Hadi wakati mwingine, mimi ni mwelekezi wako Bwana Charles Mugo. Asante. Basi msikilizaji wangu ama msikilizaji wetu, iwapo umeweza kufurahishwa na matini zetu, tunakuomba basi uweze kubonyeza alama ya kengele hapo, na kwa heshima zako utaweza kupata video zetu kila wakati tunapoziweka mtandaoni.